Mpenzi mtazamaji, shalom. Hongera kwa kuvuka mwaka 2024 kwa ushindi na kuingia mwaka 2025 kwa nguvu kubwa. Mungu ametupa upendeleo, Mungu ametupa neema hii. Tunamtukuza Mungu na kumuinua yeye siku zote. Siku hii ya leo uko nami Mchungaji Petro Lembalai. Nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki na ninakuomba uwe pamoja nasi toka mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujauanza mwaka huu, nilipata muda na nafasi ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi, kumuuliza Mungu na kumwomba Mungu anipe neno ambalo tutatembea nalo kwa mwaka huu wa 2025. Katikati ya maombi na nikiwa kwenye uwepo wa Bwana, Mungu akanipa neno la kutembea nalo kwa mwaka huu wa 2025. Mungu ameniambia mwaka huu 2025 ni mwaka wa kufanikiwa sana, mwaka wa kufanikiwa sana. Na neno ambalo nilipewa na Mungu katikati ya uwepo wa Mungu wa kimaombi ni lile andiko la kwenye kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu na ni makusudi ya Mungu katika kila utakalotia mikono yako kufanya mwaka huu wa 2025 ukafanikiwe sana, ukastawi sana, ukaongezeke sana. Kwa hiyo ninakuombea ya kwamba 2025 ukawe mwaka wa mafanikio makubwa kwako, kwa familia yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, katika kila utakalolianza ukafanikiwe sana, ukafanikiwe sana. Mwaka huu wa 2025 Mungu anakwenda kukushangaza kwa sababu anakwenda kukusaidia ili ufanikiwe kwa viwango vikubwa, ili ufanikiwe kwa viwango vya tofauti. Amini hivyo ya kwamba mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa kufanikiwa kwako. Achana na maneno ya watu wanaosema kwamba hautafanikiwa au mwaka ni mgumu au mwaka utakuwa mzito. Achana nayo maneno ya watu. Liamini neno la Mungu, maana wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno kwa ajili yako. Na neno alilolitoa Mungu kwa ajili yako kwa mwaka huu ni kwamba mwaka huu utafanikiwa sana. Usijitamkie maneno mabaya. Ninajua mara nyingi katika mwezi huu wa Januari, haswa kwenye huu mwezi wa kwanza, mwezi huu wa Januari, watu wengi wanasema kwamba mwezi mgumu, hakuna hela, mambo magumu, mambo mazito. Unavyojitamkia namna hiyo, unakuwa umefungua mlango kwenye ulimwengu wa roho wa adui kukushikilia kwa maneno yako na kuyashika hayo maneno yako kukudhibiti kwenye eneo la uchumi ili usiinuke na kustawi sana. Kwa hiyo ninakuomba sana uwe makini na maneno unayojitamkia katika huu mwezi wa kwanza. Huu mwezi ndio lango la miezi mingine yote kwa mwaka huu. Huu ni mwezi malango, ni mwezi lango. Na kwa sababu hiyo usijitamkie mabaya, usijitamkie kushindwa, usijitamkie kukwama, bali jitamkie ushindi, jitamkie kufanikiwa, jitamkie neema, jitamkie baraka. Ndivyo ambavyo utafanikiwa sana, ndivyo ambavyo utastawi sana, ndivyo ambavyo utabarikiwa sana, kwa kuwa umejitamkia baraka. Mpenzi mtazamaji, kuna mambo matano ninatamani niseme na wewe ili yakusaidie kuweza kufanikiwa sana mwaka huu wa 2025. Jambo la kwanza, mpe Mungu nafasi ya kwanza katika kila unalolifanya. Mpe Mungu nafasi ya kwanza katika kila unalolifanya. Mpenzi mtazamaji, ili ufanikiwe sana mwaka huu 2025, ni lazima ujijengee nidhamu, ni lazima ujizoeze, Kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kila unalotia mikono yako kufanya. Kama unaenda kazini, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kwenye biashara yako, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Unapoitwa kwenye interview, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Unapoanza mahusiano ya kukupeleka kwenye ndoa, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kwenye ndoa yako, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Katika kila unalolifanya mwaka huu, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Ndipo utakapofanikiwa na utakapostawi sana. Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Na kwa sababu hiyo, utafute kwanza ufalme wa Mungu, utafute kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote utazidishiwa. Lakini jizoeze kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Cha kwanza kazini kwako iwe ufalme wa Mungu. Cha kwanza kwenye eneo lako la biashara iwe ufalme wa Mungu. Cha kwanza unapoanza ujenzi unaotaka kuanza iwe ufalme wa Mungu. Cha kwanza katika mahusiano unayotaka kuanza, unayotaka ya kupeleke kwenye ndoa, iwe ufalme wa Mungu. Cha kwanza unapotaka kumpeleka mtoto wako shule, au kama ni wewe unaenda shule, iwe ufalme wa Mungu. Utakapoutafuta kwanza ufalme wa Mungu, Biblia inasema hayo mengine yote utazidishiwa. Kwa nini? Kwa sababu umeutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Na ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombi na maombezi vifanyike na watu wote. Sasa angalia hilo neno, kabla ya mambo yote. Kabla ya mambo yote. Mungu anataka dua, Mungu anataka maombi, Mungu anataka sala, Mungu anataka maombezi. Vifanyike, vifanyike. Kwa hiyo kabla hujaenda kazini, omba kwanza. Kabla hujaanza biashara, omba kwanza. Kabla hujaanza ujenzi, omba kwanza. Kabla hujampeleka mtoto shule, muombee kwanza. Kabla hujafanya chochote ambacho unataka kukifanya mwaka huu, omba kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kuna vitu kadhaa ambavyo vinadhihirisha kwamba umempa Mungu nafasi ya kwanza. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa mtu wa maombi. Hakikisha unakuwa mtu wa maombi. Omba kwanza kabla ya kufanya chochote na kabla ya kuanza chochote. Biblia inasema kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2, dumuni sana katika maombi, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Kwa hiyo anza na maombi. Jambo la pili, uwe mtu wa ibada. Usiache kwenda kwenye ibada. Dhamiria mwaka huu, fanya maamuzi magumu mwaka huu ya kwamba kwa kila inavyowezekana nitahudhuria ibada. Usiache kumwabudu Mungu. Usiache kumwabudu Mungu. Tumeumbwa tumwabudu Mungu kwanza. Unapomwabudu Mungu kwanza, Mungu atasimama upande wako, Mungu atakusaidia. Kumbuka, kila mafanikio ambayo yanakuja kwenye maisha yako yanakuja na vita yake. Yanakuja na vita yake. Hiyo vita utaishinda kama Mungu atakupigania kwenye hiyo vita. Na ili Mungu akupiganie kwenye kila vita inayoinuka juu yako, lazima uhakikishe kwamba una mahusiano mazuri na Mungu wako, una ukaribu mzuri na Mungu wako. Kwa hiyo mkaribie Mungu, mkaribie Mungu kwa njia ya kumwabudu, kwa njia ya maombi, kwa njia pia ya tatu, utoaji wa sadaka. Usiache kutoa sadaka kwa ajili ya kumtukuza Mungu wako. Kumbuka, sadaka ina nguvu ya kusema kwa niaba ya mtoa sadaka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako wakati wowote, unapoiachilia sadaka yako wakati wowote, inakuwa kama mbegu, itanena kwa ajili yako, itasema kwa ajili yako, itakutetea, itakupigania. Kwa hiyo usiache kutoa sadaka yako kwa ajili ya Mungu wako. Toa sadaka yako kwa imani na kwa moyo wa kupenda, na Mungu atakubariki sana. Jambo la pili la kuzingatia ili uweze kufanikiwa mwaka huu, fanya kazi kwa bidii na ubunifu. Fanya kazi kwa bidii na ubunifu. Mpenzi mtazamaji, Ili mwaka huu 2025 uweze kufanikiwa sana kama ambavyo Mungu ametusemesha, ni lazima ujizoeze kufanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu. Usiishie tu kufanya kwa bidii, no. Fanya kwa bidii na kwa ubunifu. Ule ubunifu unaoweka kwenye bidii katika utendaji kazi wako ndio unaokupa wewe upekee kwenye biashara, ndio unaokupa wewe upekee kazini kwako, ndio unaokupa wewe upekee kwenye hiyo kampuni, ndio inayokupa wewe upekee katikati ya wengi ambao unafanya nao kazi. Ubunifu siku zote ndio unamtofautisha mtu mmoja na mwingine, kiasi kwamba kazi yoyote inapotolewa au jukumu lolote linapotolewa, wanasema fulani atafanya jukumu hili kwa upekee na kwa ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu mkubwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: mkono wa mwenye bidii hutajirisha. Mkono wa mwenye bidii hutajirisha. Sikia nikwambie mpenzi mtazamaji, unapoweka bidii katika ufanyaji kazi wako, Mungu anaachilia utajiri kwako kwa sababu ya ile bidii ulionayo. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu mkubwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ile 22 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo hatoketi na watu wasio na cheo, bali ataketi na wafalme, ataketi na watu wenye cheo. Kwa hiyo bidii inamwinua mtu. Siku zote mtu mwenye bidii anainuka kwa spidi sana. Kwa nini? Kwa sababu kila ambapo pana bidii pana baraka ya Mungu ya kimaongezeko. Kila ambapo pana bidii pana baraka ya Mungu ya kimaongezeko. Kwa hiyo fanya kwa bidii. Hata kama bidii yako haionekani kwa wakati huu, kuna siku hiyo bidii yako itakulipa. Siku zote bidii haimtupi mwenye bidii. Bidii haimtupi mwenye bidii, bali bidii ya mtu inasukuma na inavuta neema ya kimafanikio kwa ajili ya yule mwenye bidii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, fanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu mkubwa, ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapostawi sana mwaka 2025. Jambo la tatu la kuzingatia ili uweze kufanikiwa sana 2025, kila unalofanya mwaka huu fanya kwa ubora. Kila unalofanya mwaka huu fanya kwa ubora. Unajua mpenzi mtazamaji, moja ya kitu ambacho kwa sasa dunia inahitaji ni ubora. Kwa hiyo ili ufanikiwe na ili ustawi sana na ili uongezeke sana mwaka huu, kila unalolifanya lifanye kwa ubora. Tafuta, fikiria kwanza kabla ya kufanya hilo jambo. Fikiria kwanza, nitafanyaje hili jambo ili nilifanye kwa ubora wa hali ya juu, ili nilifanye kwa ubora mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu dunia inataka ubora. Hautaitwa kufanya jambo kwa sababu huo unajishughulisha na hilo jambo. Utaitwa kufanya jambo kwa sababu huo ukifanya hilo jambo unafanya kwa ubora. Kwa hiyo fanya kwa ubora kazini kwako, fanya kwa ubora kwenye hiyo kampuni, fanya kwa ubora kwenye majukumu mbalimbali unayoyafanya, fanya kwa ubora hata nyumbani kwako. Chochote unachokifanya kifanye kwa ubora. Biblia inataja ubora kama roho, kama roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Daniel 6 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Daniel alipata sifa njema kuliko wengine wote aliokuwa akifanya nao kazi. Biblia inataja kwamba kwa sababu roho ya kufanya kwa ubora ilikuwa ndani yake, roho bora ilikuwa ndani yake, na kwa sababu alikuwa anafanya kwa ubora na roho bora ilikuwa ndani yake, kwa sababu hiyo akafanikiwa sana, akastawi sana, akapandishwa vyeo. Hautapandishwa cheo kwa sababu Sijui una elimu kubwa, kwa sababu unaweza ukawa una elimu na wenzako pia wana elimu inayolingana na ya kwako. Kwa hiyo utapanda cheo kwa sababu unafanya kwa ubora. Hebu mwaka huu dhamiria na fanya maamuzi magumu ya kufanya kila unalolifanya kwa ubora mkubwa, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Jambo la nne, muombe Mungu akuinulie watu sahihi. Unajua mpenzi mtazamaji, kuna wakati Mungu anaachilia baraka zake za kutufanikisha kwenye maisha yetu kupitia watu. Mungu anatubariki kupitia watu. Kuna baraka zako ambazo zimebebwa na watu, lakini sio kila mtu amebeba baraka yako. Ni lazima ukutane na mtu au watu ambao Mungu amewaandaa kuwa malango kwa ajili yako. Tunawaita watu malango, watu malango. Watu hawa ni watu ambao unakuta Mungu amewainua ili wafanyike mlango wa wewe kufanikiwa, wafanyike mlango wa wewe kupita mahali, wafanyike mlango wa wewe kutajwa mahali, wafanyike mlango wa wewe kupata fursa ya kazi, kupata fursa zinazotokea katika maisha. Kuna watu ambao Mungu anawainua kwa ajili hiyo, na hao watu huwa tunaita watu malango. Mungu anatufanikisha kwa kuwatumia watu. Mungu anatufanikisha kwa kuwatumia watu. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4 ya kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kupendwa na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu hiyo nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Angalia sasa, Mungu anasema akikupenda, akikuheshimu, akiona thamani yako machoni pake, anachokifanya anainua watu kwa ajili yako, anainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapowainua wale watu, anawainua wale watu kama zawadi kwa ajili yako, kama zawadi kwa ajili yako, ili hao watu wakusaidie kufika pale ambapo yeye Mungu amekusudia uweze kufika. Na kwa sababu hiyo, muombe Mungu akupe watu sahihi na akuinulie watu sahihi. Ukishakuwa na watu sahihi kwenye maisha yako, utafika mbali sana kwa kuwa na watu. Amen. Jambo la tano la mwisho, jenga nidhamu ya kuweka akiba na kuwekeza. Unajua mpenzi mtazamaji, kila fedha ambayo Mungu anaipitisha kwenye mikono yako, anategemea kwenye hiyo fedha, sehemu ya hiyo fedha iwe ni akiba yako, na sehemu ya hiyo fedha ikusaidie kwa ajili ya kula na kwa ajili ya mambo mengine, mahitaji yako mengine ya muhimu. Lakini watu wengi hawana nidhamu ya kuweka akiba. Akiba inaweza kukusaidia kuwekeza, ndio kitu ambacho tumesema kujenga nidhamu ya kuwekeza. Ili uwekeze ni lazima uwe na akiba, ni lazima ujijengee nidhamu ya kuwa na akiba. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8, Biblia inatuambia tukajifunze kwa mdudu anaitwa chungu, ambaye yeye huyo mdudu huwa ana nidhamu ya kujiwekea akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Unajua, kwenye kila fedha ambayo Mungu anakupa kuna sehemu ya fedha ambayo ni mbegu na kuna sehemu ya fedha ambayo ni mkate. Mbegu ni kwa ajili ya kuwekeza na mkate ni kwa ajili ya kula na kwa ajili ya matumizi mengine ya hapa na pale ya kawaida. Jenga nidhamu ya kuweka akiba. Watu wengi huwa hatuwekagi akiba. Uwe na akiba. Mwaka huu jenga nidhamu ya kuweka akiba, na hiyo akiba unayoiweka amua kwamba hautaitumia kwa matumizi ya mengine ya kawaida, itakuwa ni akiba yako ya kukusaidia wewe kwa ajili ya kuwekeza au kwa ajili ya kufikia hayo malengo ambayo unayo, kwa sababu kila mmoja ana malengo yake ndani ya mwaka huu. Sasa kuna malengo ambayo wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba ili uweze kuyafikia hayo malengo ni lazima uwe na akiba.
Na ili uwe na akiba ni lazima ujitengenezee nidhamu ya kuweka hiyo akiba na kuhakikisha kwamba ukiamua kuweka akiba, fanya maamuzi magumu ya kwamba ni akiba kweli, hautaitumia mpaka ifanye lile lengo ambalo umeamua kulifanya. Na pia ili ufanikiwe, jenga pia nidhamu ya kuwekeza, na hiyo akiba ndio itakuwezesha pia kwa ajili ya kuwekeza. Wekeza kwenye viwanja kwa ajili ya baadaye, kwa sababu ukishawekeza kwenye kiwanja, kiwanja kinapanda thamani kila siku, na kwa sababu kinapanda thamani kila siku, at the end of the day unaweza ukaja kuamua ukauza ukapata fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kufanikisha malengo yako, au unaweza kuja kuwekeza zaidi kwenye hicho kiwanja, ukajenga apartments au ukajenga lodge au ukajenga nyumba za kupanga au ukaanzisha mradi fulani kwenye hicho kiwanja au ukafanyia mambo mengine ambayo umepanga kulingana na malengo yako na kulingana na unakotaka kufika kwa mwaka huu. Lakini hakikisha mwaka huu unawekeza. Ili uwekeze lazima uwe na akiba, haukwepi kuwa na akiba. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kufuatilia somo hili. Basi mpenzi mtazamaji, naomba nikuombee ili uso wa Bwana uende pamoja nawe mwaka huu 2025 na Mungu akupe raha sawasawa na kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14. Tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninaomba toba na rehema zako kwa ajili ya mpenzi mtazamaji anayenifuatilia mahali popote alipo. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninambariki kutokea kwenye madhabahu yako e Bwana. Ninaomba baraka zako za kimbingu zikapate kwa juu yake. Abarikiwe atokapo, abarikiwe aingiapo. Mungu mtakatifu, baraka zako za kimbingu zikapite kwenye nafasi yake kazini. Baraka zako za kimbingu ziwe pamoja naye kwenye biashara zake. Baraka zako za kimbingu ziwe pamoja naye katika kila analotia mikono yake kwa ajili ya kufanya. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, kama ambavyo umenisemesha kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa kufanikiwa sana, ninakusihi na kukuomba e Mungu, katika jina la Yesu, mtoto wako huyu akafanikiwe sana mwaka huu wa 2025, akafanikiwe sana kazini, akafanikiwe sana kwenye biashara, akafanikiwe sana kwenye miradi yake, akafanikiwe sana kwenye kampuni yake, akafanikiwe sana kwenye familia, akafanikiwe sana katika kila atakalotia mikono yake kufanya. Mungu, achilia neema ya kimafanikio kwa ajili yake. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu, ninaomba mtoto wako huyu akafanikiwe katika mambo yake yote, sio baadhi ya mambo, akafanikiwe katika mambo yake yote anayotia mikono yake kufanya mwaka huu 2025. Mungu, na ukampe na afya njema kama vile roho yake inavyofanikiwa. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakemea kila roho ya giza inayofanya vita ili kuachilia uharibifu juu yake. Ninakemea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu kila roho ya giza inayoletaga mikwamo na kuishia njiani kwenye maisha yake. Ninakemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kila madhabahu ya kiukoo, kila madhabahu ya kifamilia inayozuia mafanikio yake. Ninakemea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo kila roho iliyosimama kwenye ulimwengu wa roho ili kumzuia kufanikiwa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ukapigane vita yake. Ninajua ya kwamba e Bwana, kwa damu ya Yesu kila mafanikio yanapokuja huwa yanakuja na vita yake. Kwa hiyo najua kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa yeye kufanikiwa sana, kutakuwa pia kuna vita juu yake. Mungu ukampigania mpendwa huyu katika kila vita, sawa sawa na Warumi 8:37. Mungu ukampe kushinda na zaidi ya kushinda kwa wewe uliyempenda. Amen. Mpenzi mtazamaji, naomba nikutamkie baraka za Mungu. Bwana Mungu Akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu tena kuendelea kutufuatilia. Amen.